Ghafla. Rudisha chini ya microphone. Kunyakuliwa ni kuchukua kitu kwa ghafla. Ukichukua kitu, anasema yeye ameenda kujinyakulia kitu, unanyakua kwa ghafla. Kunyakuliwa unaweza ukasema ni kuchukua kuwa sawa na kitu chako. Maana yake kitu kilikuwa ni kitu cha mtu fulani au ni kitu kilikuwa kinadagaa sehemu, wewe unaenda unachukua unakifanya kuwa kitu chako. Hiyo na pia inaweza ikawa ni tafsiri ya neno kunyakua. Lakini tafsiri nyingine ambayo nataka tuizungumzie hapa ni hii: kunyakua ni kuepusha mtu balaa au tabu ya namna fulani. Yaani kwa mfano, nyumba inaungua na unajua kule mtoto amelala chumbani, unakimbia kabisa, uangalie miali ya moto, unamchukua mtoto unamnyakua ili umuokoe na moto. Unajua kwamba mtoto amedumbukia katika bahari na hajui kuogelea. Wewe unajua kwamba kitakachofuata ni kifo tu. Unachokifanya, unakimbia haraka, unaogelea haraka, unamchukua mtoto, unamnyakua, unamtoa majini. Maana yake umemnyakua ili umwepushe na kifo. Maana ya unyakuo tunaosubiria ni Mungu atanyakua kanisa na wateule wake, kuwaepusha na balaa, kuwaepusha na dhiki itakayokumba kanisa itakayokumba dunia baada ya kanisa kunyakuliwa. Maana kabla ya tukio hilo la kunyakuliwa, najua Biblia inaandika kwamba Wakristo watakuwa katika shida nyingi sana. Kwa mfano, hata ukiangalia sasa hivi Wakristo tunaweza tukasema kama wako kabisa katika shida kubwa. Ukiangalia sana sana huku Ulaya, hali ya Wakristo ni ya kutisha kiasi kwamba makanisa yanauzwa. Yanauzwa kwa sababu hakuna washirika. Makanisa yanauzwa kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye anaingia kanisani. Unaweza ukajiuliza, haya makanisa ambayo zamani yalikuwa yamejaa na watu, leo wamekwenda wapi? Watu wapo, lakini hali ndio kama hivyo. Hali ya kanisa kwa leo ni mbaya. Na kitu kimoja tu ambacho kinazuia ili hilo tukio la dhiki lisianze rasmi, kitu tu ambacho kinazuia ili Antikristo asijitokeze hadharani ni kwa sababu kanisa bado liko hapa. Tukisoma Wathesalonike wa pili, naomba usome Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya pili 6 hadi 8.
Tusome. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya uasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa, hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Amina. Sasa lizuialo mwalijua, ili ile dhiki isianze, ili yule mpinga Kristo asijitokeze. Munalijua yule mpinga Kristo apate kufunuliwa wakati wake.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa hadi atakapoondolewa. Yule azuiaye ni nani? Ni kanisa, ni wateule wa Mungu. Atakapoondolewa tu na kunyakuliwa mawinguni kumlaki Bwana Yesu, dhiki itaikumba dunia. Wale watakaobaki watalia na kusaga meno, watalia na kujilaumu kwa nini hawajampokea Yesu, watalia na kusaga meno na kujilaumu kwa nini wamepuuza neno la Mungu wakati wa neema tulionao leo. Leo tupo katika wakati wa neema. Ukitaka tu unamwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie, unisamehe dhambi zangu, na ni hapo tu Mungu ukisema kwa kumaanisha unasamehewa na unakuwa mwana wa Mungu na unasubiri parapanda kulia. Lakini we subiri tu, baada ya parapanda, baada ya kanisa kunyakuliwa, mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Azuiaye atakapoondoka, yule asi atajitokeza na machafuko ambayo hajawahi kutokea watu watayaona. Ndipo ataanza kusema kwa nini nimepuuza? Kwa nini sijatubu? Kwa nini sijaokoka? Kwa sababu wakati huo umekataa kumpokea Yesu na kuokolewa, umekataa kile Yesu alichokifanya msalabani. Baada ya kanisa kunyakuliwa, utaenda kukifanya mwenyewe ili upate kuokolewa. Kile Yesu alichokifanya msalabani utakifanya wewe mwenyewe. Kama ni kupigwa, utapigwa wewe mwenyewe. Umekataa kukubali kile kipigo cha Yesu kinachokuokoa, utapigwa mwenyewe ili kujiokoa. Umekataa kifo cha Yesu kukuokoa, utakufa mwenyewe ili kujiokoa. Itakuwa ni hali ya kutisha. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Sasa hapa leo tuna bahati ya kuendelea kusikia maneno haya ya Mungu. Kuna mtu mwingine ambaye amepata neema ya kuonya watu. Watumishi wa Mungu popote walipo duniani, kazi yao ni kuonya watu na kuwapa fursa ya kuweza kutubu na kuingia mbinguni. Lakini kazi ya watu ni kukubali au kukataa. Inasikitisha sana kuona mtu anasikia habari za kutisha kama hizi, halafu anapuuzia kama vile hakuna kinachosemwa. Anapuuzia hadi ile hatari ikamfikia na kumumaliza. Tukisoma kitabu cha Mathayo 24 ule mstari wa 39, hapo ndipo utaenda kuona Mathayo 24:39.
Tusome. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Hebu anza juu kidogo.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Hapo hapo. Maana yake kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa nyakati hizi zetu. Nuhu, Mungu amemwambia, wewe kwa sababu nimeona wewe uko tofauti,